Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi au ibada fupi inayokujia kwako kabla ya kwenda kulala, na mimi Pastor Myamba, na nataka nisome katika kile kitabu cha Yoshua sura ya 24, nitaanza ule mstari wa 14 na kushuka. Maandiko yanasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikia kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haya ni maneno ya Joshua ambayo alikuwa akiwaambia wana wa Israel kwa habari ya kutengeneza uchaguzi wa kujua wanamtumikia Mungu yupi. Na akawa anasema ya kwamba yeye amefanya uchaguzi wa moja kwa moja ya kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu. Hao wengine mna uchaguzi, mtumikie nini? Mtumikie vile vinyago ambavyo baba zenu alivishikilia, ile miungu ambayo baba zenu alishikilia, ama muamue kuwatumikia Waamori hawa ambao mko nao hapa, au mnataka kumtumikia Mungu wa kweli. Sasa ni lazima mtu mmoja afanye uchaguzi, kama unataka kumtumikia Bwana ama kama unataka kuendelea kuamini vitu vingine. Lazima mtu mmoja usiku wa leo afanye uamuzi wa kujua kwamba Mungu hachangamani na kitu kingine. Maandiko yanasema kwa kuwa yeye ni Mungu mwenye wivu. Ukisoma ule, ukishuka huku mstari wa 19 anasema Joshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana mkiitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kutenda mabaya na kuwaangamiza baada ya kuwatendea mema. Huyo Mungu ni Mungu ambaye anaweza kugeuka na kukuangamiza, akawa adui akakuangamiza. Lakini pia ukimwandama yeye, ni Mungu ambaye atapiga adui zako, atakuwa kinyume na adui zako. Yaani hutapigana wewe, ni Mungu ataenda atapigana. Lakini ni lazima kuwe kuna uchaguzi ulio sahihi, na uchaguzi sio pindapinda, ya kwamba je, unataka kumtumikia Mungu yupi? Na kwa sasa unaweza ukasema mimi siendi kwa waganga kienyeji, mimi sifanyi. Hapana, uchaguzi ni matendo. Unataka kumuishia Kristo, unamuitia jina la Kristo. Kama unaliitia jina la Kristo, na matendo yako na maisha yako yawe upande wa Kristo. Lazima ufanye uchaguzi ulio sahihi. Haiwezekani ukawa unaendelea na matendo mengine, unaendelea na kunywa pombe, unaendelea na uzinzi, unaendelea na usengenyaji, unaendelea na mambo mengine, dhambi ziwazo zote, halafu jioni unasema namtumikia Bwana. Ukipatwa shida unasema Mungu wangu atanitetea, lakini maisha yako hayamwandami Mungu wa kweli, hayamlingani Mungu. Lazima mtu mmoja achague ni Mungu yupi anayetaka kumwabudu, ni Mungu yupi anayetaka kumtumikia. Halafu kila mmoja akaze kukazana kutenda mapenzi ya Bwana ili asikugeuke ukawa adui. Unaweza ukawa unasema mimi Mungu wangu atanipigania, kumbe huyo Mungu amegeuka yuko adui yako. Kwa sababu gani? Haukuendana sawa sana mapenzi yake, na yeye ni Mungu mwenye wivu, ananyanyua wivu wake, na wivu wake ukinyanyuka lazima ukutane na hasira yake. Kuna mtu mmoja nilikuwa nimempigia juzi jana, nikamwambia wasiliana na mimi kwenye maombi yale ya ndoa na uchumba. Wakati nashughulika na ile picha yake, Roho Bwana akanipa maelekezo, nikamwambia wasiliana na mimi mara baada ya kumaliza maombi haya, naomba tuwasiliane. Na baada ya kumaliza maombi tukawasiliana, na kuna baadhi ya wengine pia niliwasiliana nao kwamba tunawasiliana nini? Namwambia ehe, wewe unaombea uchumba? Ndio, ndio. Mbona nyumbani kwako unaishi na kijana? Anasema kweli nimeona alifukuzwa kwao, si ni maneno hivyo na hivyo, nimeamua nikae naye. Okay, alafu baada ya hapo unamuomba nani? Mungu ndio aingilie kati mahusiano yenu. Mungu yani hili jambo mbona haliendi? Na ndio maana Mungu amesema niseme kwamba yeye hayupo hapo kwako na wala hataweza kuwepo hapo kwako na kamwe hatakuja kwako. Ni mpaka uondoe vinyago, uondoe njia mbaya ulizozishikilia, Umeshikilia nini? Ondoa kwanza ili Bwana aweze kuingia katikati yako. Ondoa vinyago, ondoa. Kama kweli unataka Mungu aingilie, apiganie mahusiano yako, muondoe huyo kijana hapo nyumbani kwako. Ubaki wewe kama wewe, ingia kwenye toba. Umsihi Bwana kurehemu. Alafu baada ya hapo anza sasa kupeleka haja za moyo wako kwake. Yeye ni Mungu mtakatifu, na ndio maana maandiko hapa anasema ya kwamba Joshua akawaambia hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Kwa nini hawawezi? Kwa sababu ndani yao wameshikilia vitu vingine, lakini bado wanataka kumuita Mungu mtakatifu. Ni lazima kwanza ujitakase katika njia zako, umchague Mungu unayetaka kumwabudu, halafu baada ya hapo sasa uliitie jina lake. Haya mambo ni magumu sana, lakini ni mepesi sana kama Bwana akiachilia nuru ya ufahamu. Kwa sababu kama utamchagua Mungu wa kweli, utaacha njia mbaya na utajitenga. Kuna watu wengine wengi juzi wakati naomba sana sana wale wanaombea masuala ya uchumba, unakuta yuko na mme wa mtu, lakini bado anamwambia Mungu, naomba unisaidie huyo awe mme wangu. Yaani ni vitu vya ajabu, haviwezekani na havitakuja wezekana, kwa sababu wewe mwenye hatia huwezi ukaomba kitu chochote. Iondoe hatia mbele yako kwanza, ondoa vinyago mbele yako kwanza, baada ya hapo ndio usimame muombe Bwana. Sasa mtu anamnea, unampigia, unamwambia huyo unayeomba ni mme wako, ni mchumba wako, imekuwaje? Wewe unajua chochote? Anaambia kweli mchungaji, ni mme wa mtu. Sasa kwenye mme wa mtu unatuma na picha, unataka nini? Unataka nini? Kwa namna hiyo siwezi nikaomba je hiyo picha, wala usihangaike kutuma picha yako, wala usihangaike kutuma sadaka yako, kwa sababu utakataliwa wewe, utakataliwa picha yako, utakataliwa na sadaka yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu cha kwanza unataka kuomba kitu ambacho sio halali, alafu nataka kuiweka sadaka iliyo halali ihalalishe uharibifu. Haiwezekani. Mungu hataichukua hiyo sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa tayari ina hatia. Wewe unaitolea sadaka, unataka kutoa sadaka wakati ile sadaka unajua kabisa unayotaka kuitoa, unataka kutoa kwa ajili ya kumwombea mtu, uchukue mme wa mtu, haiwezekani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaleta mkanganyiko. Ni mtu lazima aelewe ya kwamba tumchague ni Mungu yupi tunayetaka kumwabudu kabla hatujamuitia Mungu wa kweli. Najua kuna mtu Mungu anasema naye. Yamkini unakaa uko na mme wa mtu, nataka kuanzia leo achana naye. Yamkini unakaa na mme ama unakaa na mwanaume ama na mvulana, nataka kuanzia leo kama upo kwa huyu mwanaume ondoka, rudi nyumbani kwako kwanza. Ama kama huyo mwanaume yuko kwako, mwambie aondoke aende nyumbani kwao kwanza. Baada ya hapo liitie jina la Bwana ili Mungu aonekane kwako, ili Bwana adhihirike kwako. Lazima mtu mmoja aombe toba, aanze upya. Sasa kuna kesi mbalimbali, kuna kesi ambazo tunazishughulikia na napenda niziweke wazi. Unakuta kuna mtu yupo hapo na mume ambaye sio mume wake, amekaa naye hapo, ameshazaa naye watoto watatu wanne, wamekaa hapo, wameshaishi kwa miaka 6. Sijasema kwa huyo uondoke, kuna hatua za hiyo kesi ni nyingine, hiyo tayari imeshajenga familia. Kuna vitu vya toba na uhalalishaji mwingine unaotakiwa kuendelea, lakini usije ukakurupuka hapo ukamwacha mtoto, ukawacha mama na watoto wanne, ukaambia nimesikia mahubiri ya mchungaji kwamba niondoke. Hapana, hapana, hiyo kesi ni tofauti. Hiyo kesi yako wewe lazima ushikilie hao watoto, utaubeba huo mzigo mpaka ukae sawa. Utarekebishwa tu na kurekebisha mambo yakae sawa, lakini haimaanishi uache watoto, uache mke, useme naondoka kwa ajili ya kutafuta utakatifu. Hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo naongelea wale watu ambao wanaishi lakini bado vitu havijawa matured, havijawa bado, havijakomaa, havijapevuka. Wanakaa lakini bado hawana watoto, hawajaoa, hajaolewa, lakini anakaa na mtu, anaishi na mtu ambaye ni binti wa mtu ambaye hajaolewa bado, hajamuolea, hajamtolea mahari, anaishi naye na hajazaa naye, yupo naye tu, anampotezea fulani muda. Hiyo kitu haikubaliki. Tunataka kama nitaomba na wewe, hata kama hamjafunga ndoa, lakini mmekaa hapo kwa muda mrefu, mna watoto, mpo pamoja, ni familia. Sasa mnaomba neema ya Mungu iingilie kati. Nitatoa maelekezo ya nini cha kufanya. Utaingia kwenye toba. Ukishaingia kwenye toba, mtaanza taratibu za kuhalalisha hiyo ndoa, kuibariki ili ikae sawa. Lakini kwa wewe ambaye uko na mvulana umekaa naye hapo, hujaolewa naye, umemshikilia tu hapo, nataka aondoke leo. Ama kama ni wewe uko kwa mwanaume, uondoke leo. Tengeneza kwanza kwa habari ya nyumba yako.
Tengeneza, ondoa miungu migeni katikati yako, ulivyovishikilia viachilie kwanza, ndio uanze kuliitia jina la Bwana. Ni matumaini yangu ya kwamba umeelewa. Kama hujaelewa utanijia inbox, utaniuliza, mchungaji, hali yangu ni hii, nifanyeje? Alafu nitakuelekeza. Mungu akubariki sana. Nataka niombe kabla hujaenda kulala. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umesema nasi, na najua kabisa Roho wa Bwana kuna mtu nasema naye usiku wa leo. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu zako na ushindi wako kwa mtu mmoja usiku wa leo. Anapoenda kulala, Roho Bwana mpe neema ya kuchagua ni Mungu yupi wa kumwabudu ndani ya maisha yake. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaachilie kiu ya kukujua we Mungu wa kweli na kukuchagua we Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Mmoja awe tayari kuachilia udhaifu, awe tayari kuachilia uharibifu, awe tayari kuachilia vinyago, awe tayari kuchoma madawa ya waganga wa kienyeji anayokaa nayo nyumbani mwake, awe tayari kukata kabisa na kufuta namba za waganga wa kienyeji, awe tayari kuacha kabisa kutumia madawa ya kienyeji, awe tayari kabisa kuliitia jina lako na kuacha yote na kuanza upya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako. Mtoto wako anapoenda kulala, mtegemeze kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.